Mbali na hayo ni kwamba wadau wa elimu sasa wanatoa wito wa kupitishwa kwa sera zinazofaa na uwekezaji zaidi kwa mipango ya lishe shuleni ili kuwazuia wanafunzi kuathiriwa na baa la njaa. Wito huo umetolewa wakati Afrika inaadhimisha muongo mmoja wa juhudi za kulisha wanafunzi shuleni. Haya yanajiri huku mashirika mbalimbali ya utoaji misaada nchini yakiimarisha juhudi za kuhakikisha watoto wanapata lishe ifaayo na kuendeleza masomo yao bila matatizo yoyote.
Kutokana na ukame wa sasa na ambao umedumu kwa muda mrefu nchini, taasisi nyingi za elimu zimehisi athari za upungufu wa akiba ya chakula ambayo imeathiri vibaya masomo ya wanafunzi. Hata hivyo, wakfu nyingi zinazohusika na masuala ya kibinadamu zimeanzisha mpango wa kutoa chakula shuleni unaolenga kuwaepusha wanafunzi na njaa. Kwa mfano, katika kaunti ya Kisumu, kituo hiki hutayarisha milo 21,000 ya chakula kila siku ili kuhakikisha kuwa hakuna mtoto anayeathiriwa na njaa akiwa shuleni.
Absenteeism has really gone down. The learners really benefit from this food. It's safe, it's nutritious, it comes when it's still hot, so they just eat free of charge. So I can say that it has as well benefited the community around the slum here, and the parents are very much happy.
Jikoni za kisasa zinazoendeshwa chini ya ufadhili wa mpango wa Food for Education zinaimarisha na kubadilisha utoaji wa chakula shuleni katika eneo hilo na kuwafanya watoto wengi kuwa na tabasamu badala ya kwenda madarasani wakiwa njaa.
Mtoto wangu nilikuwa nampatia kila siku shilingi 100. Hiyo ni nauli ya kwenda shule pamoja na chakula. But huu mradi ambapo ulipofika saa hii nikilipa 100 hii inachukua almost the whole week bila kutoa hata sendi hata moja.
Huku zikitumia kawi safi na inayoweza kutumika upya kutoa suluhu za muda mrefu za lishe na kuhifadhi mazingira asili.
Our kitchen uses eco briquettes, which is comprised of compressed sawdust. It is very eco-friendly. The kitchen is very clean and smoke-free because it does not produce a lot of soot.
Huku wakfu kama hizi zikijitolea kumwokoa mtoto wa Kiafrika kutoka kwenye baa la njaa, sasa ni jukumu la wadau wakuu wakiwemo serikali kuhakikisha watoto katika mikoa iliyoathiriwa zaidi na ukame wanapata chakula huku wakiendelea kupata masomo katika madarasa yao.
Chakula kila siku ni shilingi 15 kwa kila mtoto. Mtoto anapewa saa, hiyo saa iko na microchip, inatumia system inaitwa Near Field Communication NFC, na tuko na gadget zenye tunatumia za kutap. Akienda hapo inaguzishwa hapo juu, kama iko na pesa ina deduct, kama haina pesa inasema insufficient balance.
This has really helped because the enrollment has gone very high. Right now, we've registered around 532 learners out of 600 who are now eating food from Food for Education.
John Kahiro, Darubini Wikendi.
Tukapatana na